Baada ya kutangazwa kuwa machampioni wa ligi kuu soka Tanzania bara, klabu ya Young Africans unaweza kusema baada ya kila kitu sasa, hatimaye juzi walitwaa ule ubingwa wa FA ambao unafanya kukusanya kitita kikubwa zaidi cha fedha kwa msimu huu baada ya awali kuchukua kombe la ligi kuu. Ukiangalia vizuri, Yanga msimu huu imeweka rekodi nzito ikikusanya jumla ya shilingi bilioni 4 na milioni 500 kutoka kwa wadhamini zilizotokana na makombe mawili yaliyochukua, huku ikifika hatua ya robo fainali ya klabu bingwa barani Afrika ambapo walitolewa na Mamelodi Sundowns. Hiki ni kiwango kikubwa cha fedha kwa timu ya ligi kuu ya Tanzania kuwahi kuzoa baada ya kutoa ubingwa wa ligi na kombe la FA, tofauti na misimu kadhaa ambayo imepita hapo nyuma. Ukiangalia mchanganuo wa fedha ambazo Young Africans wamezipata kutoka Azam TV, kumbuka walivuna shilingi milioni 500 ambayo hii ni haki ya matangazo. NBC ambaye Young Africans ni bingwa amevuna shilingi milioni 100. Hapo hiyo ni jumla ni shilingi milioni 600. Lakini CRDB bingwa huwa anapewa shilingi milioni 200. Ukijumlisha kwa Yanga hapo jumla inakuwa ni milioni 800. Bingwa wa ligi ambaye SportPesa huwa anampa bonus ni shilingi milioni 150. Lakini pia bingwa wa CRDB ambayo SportPesa pia anatoa kama bonus ni shilingi milioni 112. Bingwa wa Azam TV ambapo anatoa pia bonus kwa timu ambayo imefanikiwa kuchukua ubingwa tofauti na ile pesa ya udhamini ni shilingi bilioni 1.1. Na CAF robo finali ambapo timu iliyofika robo finali inalipwa shilingi bilioni 2.3. Kwa hiyo ukija kupiga hesabu hapa utakuja kugundua kwamba Young Africans amekusanya pesa nyingi sana kiasi cha shilingi bilioni 4 na milioni 500 ambayo ni rekodi kwa timu za Tanzania.